Mtoto toleo la kwanza ni umodeli, kitu kipya kwenye dunia ya mapenzi. Mimi nimemkaribisha mtoto toleo la kwanza, ni umodeli, kitu kipya kwenye dunia ya mapenzi. Mimi nimemkaribisha, msishangae nikipagawa, wapambe gacheni zenu nongwa, kupenda ingeni kuwaghatia magereza yangeja wafungwa. Yo, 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 gentlemen, kisima cha burudani Hassan Doko TMK Professor kutoka Nakshi Nakshi Modern Taarabu. Kitu.
Subscribe na tufollow sasa katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa jina moja tu, Epic TV Tanzania. Epic TV, si kikawaida.
Karibu sana ndani ya Epic TV ambapo siku zote tunakwambia Epic si ya kikawaida, na siku zote ukijifanya wewe kwamba ni shombo basi jua wengine bahari ndo makazi yetu. Langu jina Zakia binti wa Rahimu, ukiniita nahodha utakuwa hujakosea zaidi, kwani ndo nagurudumisha hili gurudumu kuanzia sasa mpaka pale tutaposema tamati. Na leo ni siku nzuri ya tarehe 22 ya mwezi wa 8 2021, na kukaribisha kwa mara nyingine kabisa ndani ya Epic TV ambapo tunakwambia Epic si ya kikawaida. Nipende kukwambia usisahau kusubscribe channel yetu YouTube pale kwa jina moja tu la Epic Tanzania kwa kupata habari mbalimbali ambazo zinakujia kutokea sehemu mbalimbali, unazipata pale pale kupitia Epic TV Tanzania. Pia usisahau kwenda kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, pale ukaacha comment yako, ukalike, ukafollow. Kwa habari nyingi unazipata pia kupitia Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Epic TV. Nikukaribishe tena leo ndani ya Chekecha, ni kama nilivyokujuza ni naye Profesa Doko, wanamuita Hassan Doko kutokea Nakshi Nakshi Modern Taarab. Tutakuwa naye leo hapa kujua mengi na zaidi ambayo huyafahamu na unayoyafahamu pia kutoka kwake. Hassan, karibu sana.
Asante sana bwana, naitwa Gentleman, kisima cha burudani Hassan Doko TMK mwenyewe. Lakini vile vile nashukuru kufika hapa kwa sababu najua umuhimu wenu kwangu na mnajua umuhimu, na najua umuhimu wangu kwenu. Kwa hivyo niwashukuru sana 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 na zaidi ya sana kufika hapa na nimefurahi pia.
Asante Hassan. Kuna watazamaji wetu wa kutokea Epic na pia sehemu mbalimbali wanatamani kujua safari yako ya muziki kwa ufupi ulipoanzia. Wengi tunakufahamu kama Hassan Doko, lakini hatujui Hassan alitokea wapi.
Mi safari yangu imetoka mbali kidogo. Ni mtu ambaye nimehaso sana, lakini haikuwa sana hivyo, lakini nimehaso sana. Kuna magumu ambayo nimepitia mpaka kuja kuwa hivi. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Mimi nimetokea kwenye kituo cha Mkubwa na Wanawe, lakini vile vile nimekuwa klasi moja na wale ambao wametutangulia, nikimaanisha Aslay, Mbosso Khan, yani nikimaanisha enzi ya Moto Bendi, basi mimi nilikuwa nikitokea pale. Akina Rayvanny wote mimi nimeaso nao. Kwa hiyo mpaka kufikia hapa ni jambo ambalo namshukuru Mungu sana. Hiyo ni historia yangu kwa ufupi.
Na kinini yani kipi ambacho kilikufanya kwa sababu umesema umetokea kwa Mkubwa na Wanawe na ungeweza kuimba aina yoyote ya muziki, na kwa nini ukaamua kuimba taarab?
Mkubwa na Wanawe kwanza ni kituo ama ni chuo cha mziki, lakini mimi kwa akili zangu timamu, kwanza ni short, mimi nafanya mziki yote, sio taarabu tu peke yake, lakini kuna mziki ambao mimi nilikuwa napenda sana ni dance, mziki wa dance napenda sana. Lakini kilichonifanya mpaka kupiga hatua moja kwenda nyingine ni kujiongeza zaidi, kufanya kila ambacho mziki unahitaji. Yaani nikimaanisha nimekuwa nafanya miziki tofauti tofauti mpaka kufikia hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia ukiachana, tunaona una nyimbo Penzi Plan A, kwa ndo kwa umesema kwamba pia dance unapenda na unaifanya pia, ndio kilichokuvutia mpaka kwenye Penzi Plan A ukaonyesha utofauti mkubwa na taarabu ambazo tulizizoea.
Nadhani wewe umesikia vizuri na unafahamu kwa sikio lako.
Kwa kusikia ile nyimbo ama ule wimbo. Nimeimba taarabu lakini kuna dansi ndani yake. Yaani uimbaji wangu kuna dansi ndani yake kidogo, nimekuwa niko tofauti na waimbaji wengine ambapo kikao ukisikiliza unasema huyu fulani. Lakini waimbaji wengi wa sasa hivi wamekuwa wanafanana. Huyu bwana anaimba kama fulani, huyu anaimba kama fulani, lakini mimi nimekuwa niko tofauti kidogo. Lakini vile vile ni kwa sababu najivunia na sehemu ambayo nimetoka, sehemu ambayo nimelelewa kwa maadili ambayo natakiwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ukiangalia utofauti ambao unaufanya wewe kwenye nyimbo zako na ukiangalia na soko la sasa ambalo lipo, kwa sababu tunaona nyimbo za sasa zinazofanyika ni tofauti na wewe unavyofanya, japokuwa ni maadhi yale yale ya muziki wa pwani wa taarabu. Huoni kama kuna nafasi utafikia utapoteza baadhi ya mashabiki kutokana na aina ambayo unafanya muziki?
Kupoteza mashabiki kwanza sidhani kama nitapoteza mashabiki. Kwa sababu tayari mpaka nimekuwa na mashabiki, kuwapoteza kidogo ni ngumu. Nitawapoteza labda kwa mambo mengine, au labda kwa uzembe wangu, au kwa uvivu wangu mwenyewe kutoa kazi, basi unaweza ukawapoteza, kwa sababu mashabiki wanataka burudani, wanataka raha kila siku kunapokucha. Sasa endapo nitakaa tu nisifanye chochote, nisitoe ngoma, nisiwe karibu na mziki, basi lazima nitawapoteza. Lakini sasa kwa kitu hicho, mimi mziki ndo maisha yangu. Nakula, navaa, nalipa kodi kwa sababu ya mziki. Kwa hivyo siwezi yani kukaa mbali na mziki na siwezi kukua hivyo yani kuwapoteza mashabiki kwa kitu kama hicho.
Kwa nini uliamua kuita Penzi Plan A na usiite labda I love you kama tulivyozoea, labda chamba ni kuchambe nini? Kwa nini uliamua kuita Penzi Plan A?
Kwanza kwa taarabu, kwa sisi wanaume, taarabu sisi wanaume waga tuimbagi mipasho. Yaani tunagonga sana kwenye mapenzi. Kumsifia mpenzi wako, kumsifia mpenzi wako, lakini vile vile unaweza ukaimba wimbo ambao kamponda mtu, lakini sio mipasho. Mipasho na kumsifia mpenzi ni vitu viwili tofauti. Mwanamke ndo anatakiwa aimbe mipasho, lakini sisi wanamume tunaimba kumsifia mpenzi wako. Tumetengeneza, tumebezi sana kwenye mapenzi sana. Nadhani hata wewe nikikupa fikra yako kufikiria kwamba ushakusikia nyimbo gani ya kiume ina mwanaume anaimba mipasho, yani ushasikia nyimbo gani?
Hakuna, lakini kuna vile vionjo fulani hivi ambavyo tumevizoea ambavyo kwako hatujaviona, japokuwa ni mziki ule ule.
Lazima iwe tofauti, hatuwezi wote kwenda huko huko. Lazima tuwe tofauti. Sasa kitu kimeanza miaka ya nyuma kipo hivyo hivyo, unasikia hivyo hivyo kwenye sikio lako mpaka sasa hivi 2021 usikie hivyo. Kwa hiyo sisi wapya tunakuja na kitu kingine ambacho ni tofauti.
Na unaonaje, tunaangalia tukisema tuangalie muziki wa sasa wa taarab na wa zamani, unaonekana ni upo tofauti sana. Kwa upande wako wewe unaona kwamba kuna athari zozote ambazo zina labda umeziona kwa upande wa maudhui, kwa sababu nyimbo za zamani unaweza ukasikiliza na mtu yoyote zile, lakini za sasa hivi wanasema kwamba wanaimba kibiashara zaidi. Kwa upande wako wewe unaonaje hiyo?
Kwanza mimi niseme kwamba karne imebadilika. Hii ni karne nyingine. Hii ni karne nyingine, ni karne yetu sisi wakina Hassan Doko. Lakini vile vile bado hatutoki nje ya maadili sana. Japo sio wote ambao wanakuwa wako hivyo. In short, kama mimi nipo na watu ambao wanauelewa wa mziki na watu ambao wanaofahamu mziki. Nikimaanisha niko na Father Mauji, nikimaanisha niko na Chidi Boy, Chidi Biliani, lakini vile vile nikimaanisha niko na Rahma Machupa, ni watu ambao wanafahamu mziki vizuri. Kwa hivyo hata nyimbo zetu ambazo sisi tunazifanya, tunazitunga, tunaziandika na zinapendwa na watu, hazitoki nje ya maadili. Ni wachache sana ambao wanaenda nje na maadili. Yaani sisi tuna base sana kwenye kumuomba Mungu, yani nyimbo za Mungu Mungu, michambo kidogo, mapenzi kidogo. Mimi huwezi kunikuta naimba kitu tofauti zaidi ya mapenzi. Kama hivi nimetoka na mpenzi plan A, nakuja na ngoma anasema nimejua kuchagua. Yaani ni mule mule. Suni mtapata kuisikia, nimejua kuchagua.
Na tukiangalia katika upande wa video yako, tumezoea video nyingi za taarabu unakuta zimeimba labda wakina dada wamevaa magauni marefu nini, yani, lakini tukiangalia kwenye video yako hicho kitu hatujakiona, tumeona tu yani utasema bongo flavor fulani hivi, lakini kumbe ndo wenyewe.
Kile ni kitu ambacho ni idea imetoka kwa sababu watu washazoea taarabu iko hivyo, yani kwamba mpaka madada zangu wawepo, wakina mama wale, watu wa chorus nani. Lakini sisi tumeamua kufanya tofauti na video nadhani umeiona, ni video moja ambayo iko safi, iko vizuri, iko juu sana.
Tumeamua kufanya tofauti sana. Alafu pia vile vile ile kwa kufanya vile idea ile, kwa sababu tulitaka tushuti video mapema, tulifanya mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kuwapata tena madada wapo kwenye funga ni mtihani. Kwa hiyo tulichoamua kukifanya ni vile, na tunashukuru Mungu kikaenda, kimeenda vizuri zaidi. Kwamba nimeshuti mimi na video vixen wangu, basi watu wawili tumemaliza shughuli.
Hassan, katika muziki huu wa taarab tunaona kuna kuwa na bendi nyingi. Kama wewe upo katika Nakshi Nakshi Modern Taarab, unaonaje, unafikiri hizi bendi zitakuja mwisho wa siku zitaleta mafanikio makubwa katika muziki wetu wa taarab, labda kufikisha mbali zaidi kama tunavyoona muziki huu mwingine wa Bongo Flava watu wanafika nje ya nchi zaidi wanaenda? Unaona hizi bendi zinasaidia katika upande huu?
Kila mtu ana nani yake, kila mtu ana akili yake na kila mtu ana malengo yake. Sisi kama sisi tuna malengo yetu. Yaani naweza nikasema tuko tofauti na bendi nyingine. Huwezi amini tunapiga kiingilio kinywaji, lakini pesa ya kiingilio kinywaji ambayo bendi zingine wanaona sio, sisi inatusaidia sana. Pesa ya kiingilio kinywaji inatufanya sisi tunakwenda studio, tunarekodi nyimbo. Pesa ya kiingilio kinywaji inatufanya sisi tunakwenda tunashoot video nzuri na ya gharama kama vile hiyo hiyo pesa ya kiingilio kinywaji. Lakini vile vile tunaimba nyimbo ambazo zinamfikia mtu ama mwanadamu na jamii kwa ujumla, kwa ujumbe ambao uko sahihi na sio ujumbe wa kupotosha, kwa kutumia pesa hiyo hiyo ya kiingilio kinywaji. Kwa hivyo kila mtu ana malengo yake. Sisi pesa ya kiingilio kinywaji tunaiheshimu sana. Tunaiheshimu sana. Yaani sana sana sana. Nimejibu hivi shortcut kwa sababu ziko bendi ambazo zinalalamika wanapiga kiingilio kinywaji nini nini, sawa, wako sahihi pia kwa upande wao. Hata mimi pia naweza nikawa niko pamoja na wao vile vile. Lakini sasa je, tunapiga kiingilio kinywaji, nia na madhumuni ni nini? Sio tu tupate pesa tukalale, lakini tunapiga kiingilio kinywaji tupate pesa tukafanye kile ambacho kitatuendeleza zaidi ili tupate kuwa juu zaidi Tanzania kwa muziki wa taarabu. Na tunamshukuru Mungu tunakwenda na hatuyumbi. Lakini nakupa kazi, kaangalie bendi ambazo zinapiga kiingilio pesa, wanaingiza watu wangapi na wanapata nini? Mimi nakupa kazi hiyo, tembelea siku moja kaangalie. Alafu njoo kwetu sisi, angalia kile tunachokifanya na tunapata pesa. Lakini pesa ile tunaitumia kwa kitu ambacho kina maana. Si unanielewa? Iko hivyo.
Basi mtazamaji wa Epic TV, kama nilivyokujuza leo tunaye Hassan Doko kutokea pale Nakshi Nakshi Modern Taarab. Ndio tunaye hapa ndani ya Chekecha. Tumepata kuyajua mengi kutokana na yeye. Anakwambia pesa ya kiingilio kinywaji yeye ndo inafanya muziki wa taarabu unakuwa. Kwa hiyo siku zote unaambiwa usiangalie kipi ambacho angalia kipi kitu bora ambacho unakifanya, sio bora kitu ambacho unakifanya. Hassan, unaonaje mafanikio ambayo umeyapata kuanzia sasa, kuanzia tangu umeanza muziki wako, kuanzia umetoka katika Mkubwa na Wanawe, sasa hivi uko katika Nakshi Nakshi Modern Taarab, ni mafanikio gani au ni mambo gani ambayo umeyapata mpaka sasa hivi?
Kwa mafanikio nimshukuru Mungu kwamba kiukweli nisiwe muongo, sina mafanikio makubwa hivyo, lakini cha kwanza kujulikana na watu, hicho ambacho nilikuwa nakipigania sana. Cha pili maisha yangu binafsi, sababu nimepitia maisha magumu sana, shalala chini, shafanyeje, shalala nyumba inavuja nini, lakini mwisho wa siku namshukuru Mungu, taarabu hiyo hiyo imenitangaza mimi kujulikana kama Hassan Doko na mpaka kujua kwa Profesa Doko. Lakini taarabu hiyo imenifanya nalala pazuri na biashara zangu zinaenda kwa taarabu hiyo hiyo. Namiliki kibata changu kile umekiona. Maisha yangu yanaenda, najikuna napoweza, lakini kwa taarabu hiyo hiyo, mziki wangu ambao mimi nafanya na ni kazi yangu ambayo mimi inanifanya maisha yangu yanaenda.
Basi tuseme alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Tungependa utupe kidogo burudani ya Penzi Plan A. Wengi najua kuna ambao hawajawahi kuisikia live ukiimba. Tushazoea tunaisikia tu kwenye audio nini, lakini kuna ambao hawajawahi kuhudhuria show zako. Tunaomba utupe kionjo kidogo cha Penzi Plan A.
Mtoto toleo la kwanza ni umodeli kitu kipya kwenye dunia ya mapenzi, mimi nimemkaribisha. Mtoto toleo la kwanza ni umodeli kitu kipya kwenye dunia ya mapenzi, Mimi nimemkaribisha, msishangae nikipagawa, wapambe gacheni zenu nongwa, kupenda ingeli kuwaghatia magereza yangeja wafungwa. Yo yo yo, gentlemen, kisima cha burudani Hassan Doko TMK Professor kutoka Nakshi Nakshi Modern Taarabu. Kitu.
Sauti ya madrasa kabisa tunaisikia.
Marhaba.
La mwisho la kuambia wapenzi wa muziki wa taarab pamoja na mashabiki zako.
La mwisho la kuambia wapenzi wa muziki wa taarabu wasapoti taarabu, kwa sababu taarabu kweli ilipotea, lakini inarudi kwa sababu ya changamoto na ushindani ambao upo sasa hivi. Ni kweli tuna ushindani mkubwa, na bila ushindani hamna kitu. Lazima mshindane ili mfike. Kama wenzetu Bongo Flava wanashindana, watu wanatoleana hadi mabastola, lakini nia na mazumuni mziki wao kwenda juu na maisha yaendelee. Basi na sisi vile vile tunashukuru Mungu yanaenda. Kwa hiyo kikubwa kwa wadau na mashabiki waendelee kutusapoti, lakini vile vile kwa mashabiki wangu mimi Hassan kama Hassan ninao sana, waendelee kunisapoti kwa sababu ni kijana ambaye nimekuja vizuri na nafanya vizuri, na wimbo wangu Mpenzi Plan A unafanya vizuri kwa kila radio, kwa kila media. Kwa hivyo nitoe shukrani zangu sana nyingi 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 sana kwa wadau na mashabiki na vyombo vyote vya media ambavyo vinatusapoti kwa kazi tunayoifanya.
Umesema una mzigo mpya mjini unakuja, tutegemee soon lini unakuja?
Da, hivi karibuni tu, yani hivi karibuni kwa sababu tayari yani. Na ukija na video juu kama kawaida. Kwa sababu naona kumepoapoa mjini, kwa ngoma ikija na video juu.
Umemshirikisha mtu au umefanya mwenyewe kama kwenye
Hapana, kwa sababu ni ngoma yangu ya pili ni mwenyewe. Ni ngoma yangu ya pili ni mwenyewe, lakini kwa zinazofuata nadhani itakuwa hivyo.
Asante. Na mtazamaji wa Epic TV, hii ilikuwa ni Chekecha na leo tulikuwa na Hassan Doko, ukimuita Profesa Doko utakuja kosea zaidi, kwani ndo Mr Penzi Plani A, nyimbo yake inasema hivyo. Na kama ulivyoisikia hapo, sauti ya madrasa tumeisikia vizuri, inatoka unapata kuisikia le yenyewe yenyewe. Na mimi ndo nilikuwa naongoza katika mjadala huu, ulikuwa na mimi Zakia binti wa Rahimu, ukiniita naudha utakuja kosea zaidi, kwani ndo nimegurudumisha hili gurudumu kuanzia mida ile mpaka hapa ninapokuambia tamati tumefikia. Hakuna mwanzo ambalo halikosi mwisho, hakuna marefu yasiokuwa na mapana, na siku zote muda ni ukuta, ukishindana nao utakutoa manundu. Nipende kukuambia usiache kusubscribe channel yetu YouTube kwa jina moja tu la Epic TV Tanzania, na pia usisahau kutembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Epic TV kwa kupata habari zote mpya zinazokujia wakati wowote ule. Epic si ya kikawaida. Bye bye.
Epic TV si kikawaida.